Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Sasa wakati naendelea na maswali na vipigo nilivyokuwa nafanyiwa, wakaja sasa wakataka nivue nguo, yani wanivue wao nguo. Wakati akaja mmoja akafungua ile pingu. Alipofungua ile pingu, nilikuwa nimevaa ushungi huu, akauvuta ule ushungi. Kwa bahati wakati na wanavuta ule ushungi, inabidi kwanza wafungue kile kitambara chao walichokuwa wamenifunga hapa. Wakafungua, ndo nikatoka na huo ushungi na nikawa sasa niko macho, lakini huwezi kuwaona kwa sababu pana kiza. Ila walikuwa wana simu, wana rekodi vile wanavyoniuliza. Wakanivua nguo, nivua nguo, wakanipiga picha, lakini kisingizio chao kwamba leo mimi ama kesho ama siku yoyote, waliniambia utakapofanya press na ukaonyesha hizo kovu ulizonazo, tutakutafuta tena ili tumalizane na wewe. Nimewaita hapa, niko tayari huko kumalizana na wao, kwa sababu hakuna mwenye hati miliki ya uhai, hakuna. Sote tutakufa, ila tunatangulia tu, anaondoka mmoja, anakuja mwingine, anakuja mwingine. Kwa hiyo nimeona niwaite niwaambie, kwa maana kwamba kuna umauti mbele yangu unakuja. Japokuwa Mungu ameshaniumbia umauti, sijaujua tu utanifika lini na saa ngapi. Kwa hiyo kama jana nimetoka nikiwa hai, jana nimetoka nikiwa hai na kipigo chote alichonifanyia. Kwa hiyo nina imani bado siku zangu za kuishi zipo. Lakini nimeita hapa nije niwaambie kwamba hicho ndo kitisho ambacho wamenipa nisifanye, ili wameniambia mambo mawili kwenye hizo picha, kwamba watamalizana na mimi, halafu hizo picha watazituma kwenye mitandao. Kama nitaitisha press na kusema nilichofanyiwa na kuonyesha picha za mwili wangu. Naomba nionyeshe picha moja tu ambayo hiyo ndio iko katika mwili wangu. Ni mwili wote uko hivi. Ni mwili wote uko hivi. Lakini napenda niwaonyeshe hapa tu, lakini mujue huu mwili huku wote ndiko uko hivi. Na hii ni miguu yangu ambayo ndio imepitiwa na hiyo dhahama pia. Hii hapa. Huu walinipiga sana hapa. Huu walipiga sana kwenye hiyo kiungo hapo na huko chini na chini kwenye makanyagio. Ndio maana mmeniona na chechemea. Na huu mkono pia waliupiga sana huu. Ndio maana mnauona umenivimba huko hivi hapa mbele umevilia damu unavoniuma.
Geuka. Geuka tena, geuka. Yes.
Sasa nilipotoka kwenye hilo pori, kwa sababu sikujua ni wapi, ila nilikuja kushtuka kuna sehemu wameniacha, walinishusha hapo. Waliponishusha wakanishushia na vitu vangu. Ilikuwa kuna begi, kulikuwa na hiki kilemba, kwa sababu kilikuwa wamekifungua kiko kwenye kichwa changu. Kulikuwa na kilemba chengine kama kikoi nilijifunika. Kwa hiyo wakashusha, wakaja wakanitupia hapo. Mimi nilijua raba wanaweza wakanisubiri kuna kitu gani, kumbe ilikuwa ndo wananiacha hapo. Kwa hiyo wakaondoka wakaenda zao. Mimi nikawa sijui lile pori ni wapi. Akili ikanituma huku inakokwenda hii gari yao inaonyesha huku ndio mjini. Kwa hiyo nikafuata lile gari lilivyoondoka. Nikatembea masafa kidogo, nikafika sehemu. Kutokana na maumivu Nilikuwa na maumivu makali, nilisikia mwili wote unaniuma, alafu nilikuwa nina njaa kupitia kile kipigo alichonipiga, na vile nina njaa ukijumlisha na maumivu. Nilipofika pale kwenye hicho kibanda, kilikuwa kibanda cha chips na bodaboda, sikujua tena kingine kilichokuwa kinaendelea, lakini wale watu walishtuka nadhani, kwa sababu nilikuja kushtuka niko Mwananyamala. Pale Mwananyamala nilipofika, inaonyesha walikuwa hawaoni chochote kutokana na mavazi ninayovaa. Kwa hiyo wakashughulika na mimi kwanza kuhakikisha na kuja juu. Nilipokuja juu sasa ndo wakanambia kwamba kuna watu wamekuleta, dereva wa bodaboda amekuleta. Nikawauliza, walisema nilikuweko wapi, kwa sababu mimi sikumbuki nilikuwa niko wapi. Wakaniuliza kwa nini hukumbuki ulikuweko wapi? Nikamwambia kumbukumbu yangu inaniambia nilikuweko Kibiti, ndio nilikokuweko, lakini leo nashtuka niko Mwananyamala. Kutoka Kibiti nilichukuliwa na askari polisi, wakanipeleka kwenye pori ambalo silijui hata mpaka sasa hivi mkiniuliza silijui hilo pori ambalo walinipeleka na kuniadhibu. Basi wale madaktari ndo wakasema kwamba tuliwauliza huyo kijana, wakasema kwamba wamekuchukua Kisarawe ndiko walikokuchukua. Kwa hiyo nashukuru Mwananyamala nilipofika kwa mara ya kwanza baada ya kuhangaika na mimi ili kuleta fahamu zangu juu, nikawaonyesha sasa mwili ulivyo. Niliwavulia nguo zote, kawaonyesha hapa, kawaonyesha mgongo huko nyuma, kawaonyesha huku mbele. Kutokana na maumivu yalivyo na hizo nini, wakaniuliza hichi ni kitu gani? Nikamwambia hayo ni magongo. Wakaniandikia x-ray, nende nikapiga x-ray ya kifua hichi cha mbele na nyuma na huu mguu ambao umevimba. Nashukuru nilipata matibabu mazuri. Majibu yalikuja kwamba ni hizi nyama zimepata maumivu kwa kupitia kipigo, lakini sikuumia hata mfupa mmoja, hata hapa mguuni pia, juu ya kwamba nachechemea, lakini wanasema mguu mishipa haikuwa na crack yoyote. Naomba nimalizie kwa kuambia wapambanaji wote nchi nzima, hasa wanawake, wasife moyo na tukio lililonikuta mimi kama mwenezi wao ndani ya baraza. Na waomba leo ni siku ya mwisho kujiandikisha. Naomba wapambane, wahakikishe wanapeleka wanawake kujiandikisha, na mwisho wa siku tukagombee tuwe viongozi wa vijiji, vitongoji na mitaa. Tunashinda bila ya wasiwasi. Wasife moyo na yalonikuta mimi.